Bwana Yesu apewe sifa. Kwa namna ya pekee nipende kuwakaribisha tena kwa unyenyekevu mkubwa kujifunza habari za neno la Mungu, na jioni ya leo tutakuwa tunajifunza katika kitabu cha Waamuzi habari ya wana wa Israeli, jinsi ambavyo walikwenda mbali na maagizo ya Mungu na Mungu alivyotafuta namna ya kuwarejesha na kuwaweka katika zizi lake. Kabla tujaendelea, tufumbe macho tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa wakati huu na wasaa ambao umetupatia tunapoenda kujifunza habari za neno lako. Njoo uzungumze nasi, tufundishe kwa unyenyekevu mkubwa, pata kuelewa kila ambacho natamani tukielewa katika jioni ya leo. Hivyo tunavyoomba na kuamini katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina. Katika Biblia sura ile ya 4 ya Waamuzi tunakutana na kisa ambacho kimeeleza habari ya bwana mmoja, na hata mwanzo na ile sura ya 4 tunapata habari za Debora nabii mke huyu na Baraka, namna ambavyo walipambana na huyu mtu. Na hata Biblia inasema ule mstari wa kwanza sura ya 4, hata alipokufa Ehud mwana wa Israeli, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu tena mbele za macho ya Bwana. Mstari wa pili, Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani aliyetawala huko Hazori na Sisera aliyekaa katika Harosheti wa mataifa, alikuwa kamanda wa jeshi lake. Biblia inaeleza habari za bwana mmoja anayetajwa kuwa ni Sisera, naye alikuwa ni amri jeshi wa majeshi ya huyu mfalme wa Kanaani ambaye ametajwa kwa jina lake mfalme Yabini. Na Biblia inaweka wazi juu ya safari ya wana wa Israeli, namna ambavyo walikuwa wakikaidi yale ambayo kwa maelekezo yake na adhabu ambazo walikuwa wanakutana nazo kama matokeo ya yale ambayo walikuwa wameyakaidi. Mara hii basi Mungu akawaruhusu wana wa Israeli wauzwe kutoka katika himaya yao na wakachukuliwa na huyu mfalme anaitwa Yabini, mfalme huyu wa Kanaani, na wakawa chini ya amri jeshi aliyeitwa Sisera. Naye aliwatesa na kuwasumbua watoto wa Mungu kwa muda wa miaka 20. Biblia inaeleza miaka 20 wana wa Israeli wakawa hawana amani. Miaka 20 ikawa ni miaka ya tabu kwao. Miaka 20 wakawa wanashindwa waamue na wafanye nini, maana wako chini ya utawala wa mfalme huyu wa Kanaani aliyeitwa Yabini, na wamekabidhiwa kwa amri jeshi aliyekuwa anaitwa Sisera. Akawatesa na kuwasumbua wana wa Mungu. Vilio vilisikika juu ya Israeli. Hawakuruhusiwa kwenda kufanya shughuli zao za kawaida, maana walikuwa mateka. Nao walikuwa wanafanya kulingana na chini ya amri jeshi huyu aliyekuwa anawapatia amri kwamba wafanye nini, ndicho wanachokifanya, ni lazima wamsikilize. Na walikuwa hawafanyi tu wanavyoona wao kwamba inawapendeza, isipokuwa kwa maagizo ya amri jeshi huyu ambaye alikabidhiwa mamlaka na jina lake ametajwa, aliitwa Sisera. Sisera akatesa watu wa Mungu, Sisera akahangaisha watoto wa Mungu, Israeli ikakosa amani. Na ilifika wakati Mungu akatamani kuwarejesha watoto wao katika amani ambayo waliokuwa nayo mwanzo. Na ametajwa hapa Nabii Debora akatuma watumishi wake wakamwite Baraka, na walipowatuma Baraka kaletwa na akaanza kumweleza namna ambavyo huyu Sisera atawanyang'anya Israeli na atawarudisha mahali ambapo ni salama kwao. Debora akatoa maelekezo kwa Baraka. Biblia inaeleza na inaeleza kwa upana sana. Ukisoma katika ule mstari wa 9 asema, basi akasema, hakika nitakwenda pamoja nawe, lakini safari utakayoendea haitakupatia heshima wewe, naam, maana Bwana atamuuza Sisera katika mikono ya mwanamke. Na Debora akainuka akaenda pamoja na Baraka mpaka Kadesh. Sasa hii ni baada ya Baraka kuitwa na watumishi ama watumwa wa nabii huyu mke Debora. Baada ya kuitwa wakaenda na akamsikiliza Debora kwa namna pekee, namna ambavyo alikuwa anamweleza jinsi ambavyo Sisera atatiwa katika mkono wa Baraka, lakini kwa mara hii haitakuwa juu ya utukufu wa Baraka, maana Mungu amekwisha kumchagua mwanamke, na tutamwangalia huko mbele ni nani, namna ambavyo Mungu atajitwalia utukufu kupitia yule mwanamke. Na wakati anatoa maelekezo hayo, Baraka akawakutanisha Naftali na Zabuloni, na wakaenda Kadeshi, wakakwea watu 10,000 wakimtafuta, naye Debora akaenda pamoja naye. Mstari wa 11, basi Heberi Mkeni alikuwa amejitenga na Wakeni yaani na wana wa Hobabu shemeji yake Musa, akapiga hema ya mbali penye mwaloni ulioko Saanamim karibu na Kedesh. Mstari wa 12 Biblia inasema watu wakamwambia Sisera ya kwamba Baraka na wana wa Abinoamu amekwea kwenda mlima Tabori. Sisera akayakusanya magari yake yote, naam yalikuwa magari yapata 900, 900 kwa Biblia ya Kiswahili cha kizamani imeweka vizuri. Magari 900 hayo yakakusanywa na huyu Sisera, magari ya chuma, na alikuwa na wanajeshi wengi kukabili jeshi la Baraka na hawa ambao alikuwa amekwea nao kwa ajili ya kufanya nao vita dhidi ya wana wa Israeli. Lakini mara hii haikuwa zamu ya Sisera kushinda, maana vita ilikuwa ni kali mno. Na Sisera kwa kuwa alikuwa amekwisha kuwachukua kupitia amri ya huyu mfalme Yabini, mfalme wa Mkanani huyu, na hivyo alijua ya kuwa siku zote kwake itakuwa ni ushindi. Na kumbuka wana wa Israeli ni taifa la Mungu. Kumbuka wana wa Israeli ni watoto wa Mungu wanaopendwa mno. Na mara hii Mungu alikuwa amemwezesha Baraka, mara hii Mungu alikuwa amemwezesha Debora, mara hii Mungu alikuwa amemwelekeza Debora kwamba wana wa Israeli watapatiwa ufumbuzi kupitia mkono wa mwanamke ambaye atatajwa hapo mbele, na tutapata kumsikia na tutapata habari zake na namna ambavyo alimwangusha Sisera huyu ambaye alitesa watoto wa Mungu kwa muda wa miaka 20 kama Biblia ambavyo imeweka wazi. Marafiki zangu, katika ule mstari wa 14 Biblia inasema Debora akamwambia Baraka, haya inuka, maana siku hii ndiyo siku ambayo Bwana amemtia Sisera katika mkono wako. Je, Bwana hakutoka atangulia mbele yako? Basi Baraka akashuka katika mlima Tabori na watu 10,000 wakamfuata. Biblia inaeleza Debora anampasha Baraka habari ya kwamba inuka, maana Sisera leo atatiwa katika mikono yako na Bwana atajitwalia sifa na utukufu kwake. Na wakashuka katika ule mlima wa Tabori, mahali ambapo walikuwa wanakwenda kufanya vita, na watu yapata 10,000 walikuwa wanafuata nyuma ya Baraka. Nyuma ya Baraka. Ni habari ambazo anazipokea kwa nabii mke huyu aliyeitwa Debora. Anapashwa habari hizo ya kwamba ushindi kwa siku ya leo uko katika mkono wako, na wala usihuzunike, usilie Baraka, maana Bwana ameandaa kujitwalia utukufu, maana Bwana ameandaa ushindi mbele ya Israeli, maana Bwana ameandaa ushindi mbele yako. Hakuna haja ya kutetemeka. Bwana atamtia Sisera katika mikono yako na Bwana atajitwalia utukufu. Mstari ule wa 16 Biblia inasema Baraka akayafuata magari na jeshi hadi Harosheti wa mataifa, na hilo jeshi lote la Sisera likaanguka kwa makali ya upanga, hakusalia hata mtu mmoja. Sisera hapa anaelezwa ya kuwa jeshi lake sasa limeshindwa kuendelea na vita na limekimbia Harosheti, mahali ambapo walikimbia labda kutafuta mahali pa kujificha, mahali ambapo waliona ni mahali ambapo itakuwa salama kwao. Sasa wakakimbia kujificha, naye Baraka na watu wake 10,000 wakayafuata yale majeshi, wakayafuata yale majeshi ya Sisera na wakawamaliza wote kwa upanga. Biblia inaweka wazi, hakusalia hata mtu mmoja. Basi Sisera yuko wapi? Baada ya vita kuwa kali mno, Sisera akatafuta namna ya kukimbia majeshi yake na atafute mahali pa kujificha. Akatafuta mahali ambapo angeweka uso wake angalau uwe salama. Akatafuta mahali ambapo angelaza kichwa chake kiwe salama. Akatafuta mahali ambapo angeendelea kuishi akiwa hai, maana ameona vita vimekuwa ni vikali mno, hawezi akaendelea. Sisera akatafuta mahali ambapo angeweza kuwa salama na kutunza afya yake isizurike, maana amepata habari wanajeshi wake wote wamekwisha kuuliwa kwa upanga. Na Biblia imeweka wazi, hakusalia hata mmoja. Mstari wa 19 wa 18 tunapata Ule mstari wa 17 tunapata sasa ule utangulizi wa nani aliyehusika kumchukua Sisera na nani ambaye alimweka Sisera mazingira ya kuangamizwa na hatimaye Bwana alijitwalia utukufu kwake. Mstari ule wa 17, lakini Sisera akakimbia kwa miguu. Sasa anaona gari sio usafiri salama, anaamua kukimbia kwa miguu yake miwili, atafute na mahali pa kuescape vita, maana vita vilikuwa ni vikali mno. Sisera yuko mbio kwa miguu yake miwili, Biblia inaweka wazi, akafika hema ya Yaeli. Yaeli huyu alikuwa ni mke wa Heberi, na Biblia imeweka vizuri. Akafika naye Heberi anapomwona anagundua kuwa ni Sisera, karibu kwangu, anamwambia. Na ule mstari wa 18 anapokelewa. Kumbuka huyu Yaeli alikuwa ni mke wa Heberi, ni mkeni huyu. Kwa maana katika sehemu ile palikuwa na amani, palikuwa na amani kati ya Yabini mfalme wa Hazori na nyumba ya Heberi mkeni. Kwa hiyo akaona wale ni watu tunawafahamu, acha twende tukaweke mahali ambapo ni mahali salama, na hivyo Yaeli hawezi kutoa hata siri ya kwamba niko hapa, maana mfalme huyu Yabini yuko karibu na familia ya Heberi, mke wake Yaeli, na wanafahamiana, huenda walikuwa wanatembeleana. Akaona ni mahali sahihi pa kwenda kujificha. Mstari wa 18 naeleza Biblia, Yaeli akatoka kwenda kumlaki Sisera akitabasamu, akamwambia, karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Akakaribia kwake hemani, na naye akamfunika kwa bushuti. Mstari wa 19 akamwambia, tafadhali nipe maji kidogo ninywe, maana nina kiu. Sisera anazungumza na Yaeli mke wa Heberi, anamwomba maji apate kunywa. Akafungua chupa ya maziwa. Yaeli akaona sio vyema, mtumishi wa Mungu ametoka kwa vita, nimpatie maji tu. Akaona ni vyema ampatie maziwa. Kumbe anamwandalia mazingira ya Sisera kupumbazika, asielewe ya kuwa leo ni mwisho wa maisha yake. Anamwandalia mazingira ya kumweka ashindwa kuelewa ya kwamba ni hatima ya maisha yake, na hivyo anapumbazika. Sisera anaona kwamba huyu mama ananikarimu kwa namna pekee, nimemwomba maji na ananiletea maziwa, au ananitaka au ameniona mimi ni mzuri, anashindwa kuniambia. Nimemwomba kitu kidogo, ameongeza, ameweka extraordinary, ameongeza, ameniletea maziwa, kitu ambacho sijamuomba. Kumbe ni mazingira ya kumweka tulie na asiwe na hofu. Sisera akajisahau akalala, akafahamu ya kwamba kwa mkeni huyu aliyeitwa Heberi, mke wake Yaeli, ni mahali ambapo angeweza kutuliza kichwa chake na ni mahali ambapo alijua ni salama, na hivyo akatembea na huo uzoefu wa kwamba hawezi akapatwa na chochote kile, na hivyo akakabidhiwa maziwa, naye maziwa akanywa, akampa, akanywa, akamfunika, akaendelea kulala. Anajua kwamba amefichwa, ni mahali ambapo hawa Waisraeli, Baraka na majeshi yake hawezi akaonyeshwa kwamba Sisera yuko hapa, mtaabisha Israeli yuko hapa, na hivyo akalala akatulia kwa Heberi na mke wa Heberi Yaeli akamfunika. Mstari wa 20 Biblia inasema, naye akamwambia, simama mlangoni pa hema, kisha itakuwa mtu yeyote akija na kukuuliza akisema, je, yupo mtu hapa? Basi mjibu la, hapana. Ndipo Yaeli mkewe Heberi akatwaa kigingi cha hema, akashika nyundo mkononi mwake, akamwendea polepole, akamtia kile kigingi katika kipaji chake, nacho kikapenya. Biblia inasema kikapenya hata kuingia mchangani, kwa maana usingizi mzito ulikuwa umemshika. Basi Biblia inaweka wazi, basi akazimia akafa. Alimwambia Yaeli ya kwamba kaa mlangoni, yeyote atakaye kuja mwambie sipo. Yaeli akatii maagizo, lakini ana moja kichwani ya kwamba wewe uliyetaabisha Israeli hata siku moja, kifo chako hakiwezi kuwa kifo cha kulala usingizi, bali utalala ukiwa umepigwa na kigingi, nawe utapoteza maisha. Yaeli akachukua kigingi, Biblia imeeleza, akampiga Sisera nacho katika kichwa, na hatimaye Sisera akapoteza uhai. Hakutegemea ya kwamba Yaeli angeweza kumfanyia hivyo, lakini Debora, kumbuka kama unabii wake anamweleza Baraka kwamba Bwana atajitwalia utukufu kwa mwanamke. Mwanamke anayetajwa hapa ni Yaeli, mke wa Heberi, Mkeni huyu ambaye alikuwa anaonekana ni kama mtu wa kawaida. Sasa anachukua mamlaka ya kuangamiza uhai wa jemedali, uhai wa kamanda, uhai wa mtu huyu mwenye nguvu aliyeitwa Sisera, mtaabishaji wa Israeli kwa muda wa miaka 20. Marafiki zangu, kuna kitu cha kujifunza katika kisa hiki. Watu fulani tunaishi na tunaishi na watu ambao tunaogopa kana kwamba wao wamechukua sehemu ya Mungu katika maisha yetu. Wanapokuwa wanatikisa maisha yetu, tunaona kwamba kana kwamba hakuna msaada mahali ambapo tunaweza tukamweleza Mungu naye akaingilia kati. Fundisho tunalolipata hapa ni kwamba Mungu anaweza akajitwalia utukufu kwa mtu hata asiyetarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu hata asiyetarajiwa. Yaeli hakutarajiwa ya kwamba angeutoa uhai wa Sisera mikononi mwake. Ndipo Baraka anakuja anaambiwa na Yaeli ya kwamba tayari yule mnayemtafuta amekwisha kulala, amelala Sisera, wala hamuwezi mkamuona tena, amelala, amekwisha kulala. Na ndio ujumbe wa jioni ya leo ya kwamba Bwana amemwezesha Yaeli kumlaza Sisera, amelala, hawezi akainuka tena. Sisera amelala, hawezi akainuka. Israeli ikashangilia, taifa la Israeli likapata amani. Sisera amelala. Marafiki zangu, wakati fulani yako mambo yatakuja na yatahangaisha. Naam, yamkini kwa miaka 3, yamkini kwa miaka 7, yamkini kwa miaka 10, lakini Bwana akiruhusu yalale, yatalala kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama Israeli ilivyohangaika kwa muda wa miaka 20, Bwana akaruhusu Sisera akalala. Yako mambo Bwana atayaruhusu yalale. Naam, yako mambo ambayo Bwana atayaruhusu yalale. Unayesikiliza hubiri hili ukiwa umekata tamaa, yamkini unahangaika na habari ya ugonjwa, ugonjwa mzito unaokusumbua. Iko siku Bwana ataruhusu ulale, ugonjwa huo ulale. Iko siku Bwana ataruhusu hali yako ya uchumi unayoipitia ni ngumu, ndio unapambana. Ipo siku Bwana ataruhusu hiyo changamoto ilale, ndiyo italala. Yamkini unahangaika na habari ya watoto katika malezi, watoto wanahangaika, yamkini unawaamsha kesha la asubuhi wanasoma lesoni wanasoma, lakini ndio wakusikika na tabia mbaya, nyimbo za Kristo wanaimba, lakini ndio wakusikika na habari mbaya. Bwana ataruhusu siku moja tabia hizo zilale. Na nikutie moyo, wewe unahangaika na habari ya ndoa, ndio mwanamke wako sio mwaminifu, mwanaume wako sio mwaminifu, umetumia njia zote, maombi, wachungaji na wachungaji mmewavuta na mmeomba, Bwana ataruhusu kwa wakati wa Bwana jambo hilo litalala na halitainuka tena. Kama Sisera aliruhusu akalala na hakuinuka tena. Mtaabisha Israeli kwa miaka 20 alilala. Sisera amelala, Biblia inasema hatainuka tena, amekwisha kulala. Naam, Sisera amelala. Bwana nakutie moyo kupitia fundisho na hubiri la jioni ya leo. Yana fundisho hili ama Bwana akutie nguvu ya kwamba yako mambo yatakuja, lakini itafika wakati kwa wakati wake atayaruhusu yalale na wala hayatainuka tena. Ndiyo yatalala, hayatasimama tena. Tamani kuomba na mtu anayesema nimekuwa nikipitia uzoefu mgumu wa tabia fulani, natamani tabia hiyo ilale. Kwa miaka 7 imenitesa, kwa miaka 10 imenitesa, natamani nitoke katika kifungo cha namna hiyo. Bwana ruhusu hilo jambo lilale na lisiinuke tena. Nikutie moyo kuwa inawezekana. Kwa imani yako, tangu amini hivyo, Bwana anaruhusu kulilaza hilo jambo na anaweza akaruhusu lisiinuke tena. Bwana bado anaweza kufanya hivyo. Kuna tamani kama Bwana akutendea katika maisha yako, unaweza ukafumba macho tukaomba mahali ambapo ulipo. Tuombe. Baba yetu mwema, asante sana kwa ajili ya hubiri la siku ya leo. Asante kwa namna ambavyo umetusaidia na tumeangalia habari ya ushindi wa taifa la Israeli katikati ya changamoto ya miaka 20 ambayo walipita kwayo. Sasa kwa sababu umetutangazia ushindi ya kwamba Sisera alilala mauti, mtesaji wa Israeli.
Kwa miaka 20 na wala hakuinuka tena. Imani yetu ni kwamba katikati ya changamoto tunazozipitia, imani yetu ni kwamba katikati ya machungu na maumivu tunayoipitia, bado wewe unaweza ukaruhusu yakalala, nasi watoto wako tukainuka tukiwa na furaha na shangwe. Unaweza ukaruhusu mambo fulani yatupate, lakini iko wakati ambao kwa wakati wako unaweza ukaruhusu mambo yakalala na yakalala yasiinuke tena, watoto wako tukashangilia kwa shangwe kuu. Yumkini huenda kuna baba mmoja anahangaika na ndoa yake, mama mmoja anahangaika na ndoa yake, mtoto fulani anahangaika kwa tabia ambazo amepitia kwazo, huenda kwa ushawishi wa marafiki, na naona kana kwamba hawezi kuziacha. Kama ulivyoitendea Israeli, watendee nao watoto wako kwa utukufu wa jina lako. Watendee, watoe miujiza na shuhuda ya namna ambavyo umewatendea katika maisha, katikati ya uzoefu mgumu ambao hawakuweza kuacha. Wewe Bwana ukadhihirike ukiwatendea, na hatimaye waseme siku moja, niliposikia habari za wana wa Israeli na taabu ya Sisera baada ya kutangaziwa ushindi kwao, nami nikauchukua uzoefu huo huo na kukuomba, nikakuona ukinitendea. Natamani nisikie siku moja habari hizo zikisikika ya kwamba wewe Mungu wa Israeli unainuliwa katikati ya changamoto za watoto wako, na hatimaye ushindi ukatangazwe, na hatimaye watoto wako wakabaki huru wakitukuza na kuishangilia jina lako. Wabariki na bariki neno hili kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina.